Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ali Kamwe, pole kwa matokeo, naweza nikasema hivyo. Mchezo kwako umeutazama vipi na imekuwaje tena kwa mara nyingine tena Young Africans wanatoka mapema kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup?
Yes, asante kwanza kwa pole yako na nipokee kwa niaba pia ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans. Pole ambayo umeitoa, hayakuwa matokeo ambayo tumejipanga kuyapata. Sisi Young Africans kwenye mchezo huu tuliingia na dhamira ya kupata matokeo mazuri kwa maana ya kupata ushindi ili tufuzu kwenye hatua ya nusu fainali. Lakini sisi ni wanadamu, tunapanga ya kwetu na Mwenyezi Mungu naye anapanga ya kwake. Mwisho wa siku tunasema alhamdulillah, sio tu kwa yale mazuri kila siku Mungu anaotupa tumshukuru, hata katika mabaya yanapokuja basi tunamshukuru pia yeye kwamba tumepoteza mchezo wa leo. APR walikuwa bora sana, hasa kipindi cha pili. Sisi tulicheza mpira kwa dakika 45 tu, tulidominate mpira vizuri. Second half wakarudi vizuri zaidi wao na wakaweza kutu outshine na wakaweza kupata mabao yao mawili ya kipindi cha pili ambayo kimsingi alimaliza mchezo. Niwapongeze sana wachezaji wangu wa Young Africans kutoka mwanzo mpaka sasa hivi wamepambana sana. Tumekuja huku na kikosi ambacho kina vijana, lakini pia hawakuwa na muunganiko mkubwa na wale ambao wanacheza kwenye first team. Tunajaribu kuwa push, kujaribu kuwa encourage waweze kupambana, na wamepambana sana hadi kufikia robo finali. Tunawapongeza, hakuna tunachowadai, wametoa jasho lao kubwa. Kwa mwalimu, nafikiri hii ilikuwa ni kama platform ya kuona quality ya timu yetu ya vijana, quality ya wachezaji ambao huwa hawatumii mara kwa mara. Kwa hiyo kuna funzo pia benchi la ufundi imelipata. Tunaamini kurudi kwenye ligi kuelekea michuano ya kimataifa, inshallah tutakuwa bora zaidi, na mwakani tukirudi na Zanzibar kwenye Mapinduzi, hiki kiu ambacho Wazanzibari wako nacho, Young Africans ije ubebe ubingwa hapa, tutakwenda kukitimiza inshallah. Tutakuja tukiwa bora zaidi, tukiwa imara na tukiwa na squad kubwa zaidi ambapo tumekuja safari hii.
Wengine wanasema wamefika mbali zaidi na kusema kwamba huenda mkawa mmeyadharau mashindano kwa kuleta kikosi B. Hilo unaweza ukalizungumzia vipi?
Hapana.
Na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao hawajaitwa kwenye vikosi vyao vya timu ya taifa, hawapo kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup.
Hapana, hii kauli haiwezi kuja wakati Yanga imetolewa. Wakati tunashinda, mbona watu walikuwa wasemi Yanga inampigia mtu Jamhuri goli 5, Yanga imedharau mashindano. Ni football. Tulivyokuwa tunampiga mtu goli 5, tunampiga mtu goli 2, tunapata magoli 7 kwenye hatua makundi, tunafuzu kama robo finali. Yote ilikuwa jitihada za kuweza kufika hapa. Tulikuwa tumedharau mashindano, pengine tungetoka tu mchezo wa kwanza, wa pili, tungeshaondolewa. Kuna timu zinatoka kwenye hatua makundi, si ndio? Zimejiandaa, zimeondoka kwenye hatua makundi. Kwa hiyo sisi tulijiandaa kuja kupambana, lakini lazima tuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, tuwaheshimu pia APR. Yaani sio kufungwa Yanga ikatafuta sababu kwa nini Yanga amefungwa. Sometimes tuheshimu football, tuseme APR walikuwa bora na wamepata walichostahili, wamekwenda kwenye hatua inayofuatia mbele. Sisi hatukuwa bora siku ya leo, tutakwenda kujipanga, tutarudi mwakani tukiwa bora zaidi.
Hamkuwa bora, mmepoteza mchezo, lakini pia kuna labda namna nyingine ambayo mmeandaa ya kuwafurahisha mashabiki na kutazama tu kwenye dirisha dogo la usajili.
Tupo na dirisha la usajili hili. Dirisha dogo la usajili amezungumza makamu wetu wa rais akiwa hapa Zanzibar. Mmemsikia kwa njia ya simu rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Bado hatujalifunga dirisha la usajili. Tunajua kiu ya mashabiki wetu ni kwa tunaboresha kidogo kwenye kikosi chetu kwa ajili ya michuano ya kimataifa kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo tutakwenda kulifanya hilo, na kama dirisha halijafungwa, wananchi watashuhudia majembe mapya yakishuka, na wale ambao wanatakiwa kuondoka basi ripoti ya benchi la ufundi itaelekeza na tutawapa barua za kuondoka kwa mkopo, atakwenda taarifa rasmi, lakini kwa uhakika kabisa bado hatujafunga dirisha dogo la usajili.
Ali Kamwe, pengine Max na Jonas Mkude walikuwepo huku, leo hawajaonekana, kulikoni?
Yes. Max alipata injury kwenye mchezo, nafikiri mchezo wa Mesawi team, mcheza ilikuwa KVZ, yes, alipata injury Max, na injury daktari akashauri kwamba tusilazimishe, anaweza kuumia pakubwa zaidi tukamkosa kwa muda mrefu. Hata umeona pia Skudu leo alipata minor injury, lakini daktari alipomcheki kama angeweza kuendelea kupambana mikimbio aliyokuwa anafanya angeweza kuchana zaidi mshipa wake wa paja. Kwa hiyo naye akashauriwa apumzike. Jonas Mkude amerejea Dar es Salaam siku ya jana, yes, jana amerejea Dar es Salaam, ana taratibu zake za kifamilia ambazo alizungumza na uongozi na tukaona zina mashiko, tukamruhusu aweze akaenda. Mwisho wa siku na yeye ni binadamu, ana mambo yake anayafuatilia. Alikuja kuomba ruksa, akatoa sababu zake kwa benchi la ufundi na akaruhusiwa kwenda kushughulikia mambo yake ya kifamilia ambayo yuko nayo.
Ali, mmekuwa timu ya kwanza kutoka bara kurudi Kutoka Zanzibar kwenda kurudi bara nyumbani baada ya kutolewa kwenye mashindano haya Mapinduzi Cup. Lakini kesho mtani pia anacheza, kuna Singida Fountain Gate, kuna Azam FC pia.
Mimi kimsingi baada ya kutolewa leo nitakuwa mtu nafuatilia haya mashindano makubwa, nitakuwa nafuatilia kwa njia ya television.
Kuna
Kesho boti yangu ni ya mchana, nitaondoka na boti yangu ya mchana, lakini nitakuwa nayafuatilia. Na kama ilivyokuwa mwaka jana, hii timu ya Mlandege imenikosha, kwa hiyo nitakuwa naishangilia timu yetu ya Mlandege iweze kufanya vizuri na watwae uchampioni mara mbili mfululizo, back to back. Kwa hiyo tumetolewa leo, tumeumia, tunarudi nyumbani, lakini kwa sababu Mapinduzi ni michuano mikubwa, tutaendelea kuifuatilia na tumekuwa timu ya kwanza ya bara kurudi nyumbani. Tunaamini na wenzetu watafata. Safari ni moja hii, tutarudi wote nyumbani. Alafu Mlandege inshallah Mungu awajalie waweke jitihada zaidi waweze kuchukua uchampioni.
Umepishana na mai wako.
Hiyo inatuuma zaidi ndugu zanguni. Yaani inatuuma mno. Unajua kuna kuuma kutolewa kufungwa na APR, alafu kuna kuuma kukatishwa ndoto yetu ya kukutana na Maiwe. Tena tungemkuta akiwa na nguo mpya. Yaani tungemkuta akiwa mpya mpya.
Usajili mpya.
Yaani imetuumiza. Yaani hili limetuumiza. Yaani mechi inaisha pale, roho yangu inaniambia da, tumekosa ubingwa, tumemkosa mai wetu. Yaani imetuuma kweli kweli.
Umekosa vyote.
Lakini sisi ni people. Kama tulivyoambia, sisi ni people. Imeshindikana huku. Mwezi wa 4 sio mbali inshallah. Tutakutana Dar es Salaam na kitakaenda kupigwa vizuri tu.
Utakuwa unafuatilia usajili mpya wa Magerani?
Hapana, mimi nashughulikia kukamilisha usajili wetu
Umeona wameshusha chuma lakini
Kiungo la kumkaba uliomkaba Cristiano Ronaldo.
sasa hivi. Tunashughulikia sasa hivi kumaliza usajili wetu. Ndio story tuliokuwa nayo. Haya mengine hata tuyajui. Tunashughulikia kukamilisha usajili wetu wa dirisha dogo, kumalizana na wachezaji ambao engineer amezungumza nao.
Kiungo aliyemkaba Cristiano Ronaldo umemshusha jana.
Kaka bwana anazungumza usajili wa picha bana, usiku mwema ndugu zangu bana.